Rebe shekitelabayanda, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Nitasimama tena, ujue niwapo gizani, Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha kamwe.
Ee Mungu uwezaye, tunakuinua wewe, ni mwema, wewe ni mwaminifu, hakuna aliye kama wewe duniani na mbinguni. Bwana umeinuliwa peke yako duniani na mbinguni.
Mimi
Bwana umeinuliwa peke yako, hakuna wa kuinuliwa kama sio wewe Jehova Nisi, hakuna wa kuabudiwa kama sio wewe Jehova Nisi.
nitafurahi juu yangu, ee adui yangu umeanguka mimi,
Siku ya leo, mfalme wa amani, twaja tena mikononi mwako, mfalme wa utukufu, tukiwa tumeunganika na ndugu hawa tayari kulisikia neno lako.
tasimama tena, ujue niwapo gizani,
E Bwana, tunakuomba ukafungue macho yetu ya ndani, ukafungue masikio yetu ya ndani, ukafungue Bwana akili zetu za ndani, ukafungue na mioyo yetu, tukawe na mioyo iliyo tayari kupokea kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo.
Bwana ni nuru yangu, hawezi kuniacha kamwe. Mimi siangamii.
Masikio yakawe tayari kusikia. Ulisema kwamba tuko na vipofu wenye macho na bado tuko na viziwi wenye masikio.
Si vema kunisema vibaya nipatapo tatizo.
Sisi tukawe viziwi wenye masikio, wale ambao hatusikii tukisimama wenyewe, lakini tukiambiwa tusikie tunasikia, katika jina la Yesu Kristo.
Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako.
Neno lako likatupe kusikia, neno lako likatupe kusikia katika jina la Yesu Kristo.
Si vema kunisema, si vema vibaya nipatapo tatizo.
Neno lako limetuita kwamba ni mpaka tutakaposikia sauti ya Bwana Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Shetani wampa nafasi ndani ya moyo wako.
Oh, katika jina la Yesu Kristo, neno lako likatupe nguvu. Neno lako likatupe nguvu katika jina la Yesu Kristo, maana neno lako ni taa ya miguu yetu.
Jue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Tukiwa mahali hapa jioni hii ya leo tayari kulisikia neno lako, tunaomba Roho wako akatuongoze tena, Roho wako akatuongoze, Roho wako akatuongoze katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Tunaomba Roho wako akatuongoze tukaelewe ile nguvu iliyomo katika ufufuo wako, e Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Jue kwa maombi yako nitasimama tena. Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Haleluya, haleluya, mpendo wa Bwana, haleluya, mpendo wa Bwana. Oh, Mungu akubariki kwa kufika tena jioni hii leo. Mungu akubariki kwa kupatikana. Wengi wamejaribu sana kupatikana lakini walishindwa, wameshindwa kupatikana, lakini wewe uliyepatikana, mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana na akutende mema. Si rahisi hivyo, kwa sababu shetani pia anajua kwamba neno la Mungu ni taa ya miguu yetu, na shetani ako mbioni kuhakikisha kuwa tuna giza lililokithiri kwenye maisha yetu, lakini hatuna mwangaza.
Mtu yule ambaye kinywa chake huwabariki wenzake na kuwaombea.
Tulisema kwenye part 1 ya kwamba hatuoni ati kwa sababu tuna macho, tunaona kwa sababu macho yetu yana uwezo wa kudetect mwangaza ya, lakini tunaona kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mwangaza. Macho yetu yani kuwe na mwangaza tena, macho yetu yawe na uwezo wa kudetect mwangaza.
Hana heri mtu yule ambaye kinywa chake huwabariki wenzake
Lakini hata macho yetu akiwa na uwezo wa kudetect mwangaza, lakini kama hakuna mwangaza bado hatuoni. Ndio maana usiku tunahitaji mwangaza ili tuone. Haleluya. Sasa shetani ako mbioni kuleta giza lililokithiri. Akileta giza lililokithiri, sasa sisi hatuoni, tunatembea katika giza.
kuwaombea. Ukiona nipo kwenye shida, niombee.
Anapambana kwa mbinu zote kabisa, mtumishi wa Bwana, usilipate neno la Mungu. Anajua ukilipata neno la Mungu, ukilipata neno la Mungu wewe ni rahisi sana kuokoka.
Nikifukuzwa kazini, ndugu, niombee.
Ndio maana neno la Bwana Yesu akielezea kuhusu ule mpanzi, anasema mpanzi alienda kupanda na kuna mbegu akazirusha barabarani ambako zilikanyagwa na watu, alafu tena ndege wakaja wakazidonoa.
Nikikawia kupata mtoto, niombee.
Tena alipokuwa analeta maana mfano huo, akasema kwamba ni watu wale ambao wanalipokea neno la Mungu kwa furaha sana, lakini shetani huja akaliondoa.
Ndoa yangu inanisumbua, niombee.
Lakini sasa tena kunaongezeka watu wengine, kwamba wengine hata hawalipokei neno la Mungu kwa sababu hawana muda wa kulipokea, hawana muda wa kulipokea, hawalipokei neno la Mungu, hawalisikii.
Jue kwa maombi yako mimi nitasimama tena.
Hata watakapolisikia tena bado shetani anakuja analiondoa, kwa sababu neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na linatumulikia katika kila njia tunayokwenda.
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Kwa hiyo kama hatuna neno la Mungu, tutakuwa tunatembea katika giza. Mnayo ule uzima ni nuru ya watu, nayo nuru ya ng'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Jue kwa maombi yako nitasimama tena.
Kwa hiyo wakati wote kwenye maisha yetu tunahitaji mwangaza. Hata pale ambapo unaona unaweza kufanya kwa nguvu zako, unalihitaji neno la Mungu.
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Je, una neno la Mungu lenye lina support idea yako? Una neno la Mungu lenye lina support kuishi kwako? Una neno la Mungu lenye lina support ujana wako?
Ujue kwa maombi yako nitasimama tena.
Una neno la Mungu lenye lina support umama wako? Una neno la Mungu lenye lina support baba wako? Una neno la Mungu lenye lina support maendeleo ambayo umepanga katika jamii?
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Una neno la Mungu lenye lina support kila ambacho unakifanya? Una neno la Mungu ambalo lina support mambo yako? Unalo? Ya, pengine wakati mwingi sana watu wengi wanaishi kwenye maisha haya wakitegemea watashinda tu for the sake of kushinda.
Jue kwa maombi yako nitasimama tena.
Umemtegemea Mungu, umeokoka, wewe ni Mkristo. Je, una neno la Mungu la kukubeba kwenye hiyo hatua unayotaka kufika?
Jue kwa maombi yako nitabarikiwa.
Ya, kama unataka kufika kwenye hatua fulani, je, una neno la Mungu la kufika? You know, haijalishi tu kuwa tuko na huu ni ukweli. Inachukua ushahidi kotini ili kuonyesha kuwa kitu ni kweli au la, na pia inachukua ushahidi kuonyesha kuwa ushahidi ni wa kweli ama ushahidi ni wa uongo. Hivyo, like it takes evidence to show that something is true or not, but it also takes evidence to prove that the evidence that you provided is valid or is valid or not. So, man of God, woman of God, this is what I wanted to tell you tonight, that at any point we move in this life, like, make sure you do have the word of God. Do have the word of God, no matter what. Do have the word of God. Uwe na neno la Mungu kila unapopita. Uwe na neno la Mungu kwenye maisha, uwe na neno la Mungu kwenye biashara, uwe na neno la Mungu kwenye masomo, uwe na neno la Mungu katika kila njia unayopita. Like usitembee kizembe, usitembee kizembe. Watu wengi sana tumeishi tukitembea kizembe kwenye maisha. Tumeishi tukitembea kizembe. Unatembea tu kama kicha. You know, this was what I was telling one man of God. I was telling him that at any point in this life, you make sure when God has given you the pain about something, this means you have the power to change that thing. Huh? You have the power to change that thing. But the fact that now you are the only person who is painful about that thing and you do have the power to change it. Let me explain it in Kiswahili. Like, Mungu akikupatia uchungu kuhusu kitu fulani ni kumaanisha wewe una uwezo wa kubadilisha hicho kitu. Lakini kwamba wewe una uwezo wa kubadilisha hicho kitu hakimaanishi uende kwa mambo ya kimwili. Hapana, enda kwa mbinu za kiroho. Like, enda kiroho. Usitembee tembee tu kwa mbinu za kimwili. Enda kwa mbinu ya kiroho. Angalia, Musa alikuwa ni mtu pekee aliye na uchungu kuhusu wanavyoteseka wana wa Israeli. Alitaka sana kuwaokoa. Alitaka sana kuwaokoa. Lakini sasa Musa alikuwa ameanza kwenda na mbinu za mwili huu. Alikuwa anaua Misri mmoja mmoja. Angekufa kabla wakati, yani angekufa kabla wakati, wangemuua, wangemnyonga. Like, usipende sana kuenda kichwa kichwa. Usiende kichwa kichwa. Ukienda kichwa kichwa, unaenda kichwa mbele, watakata kichwa kwa chini mwili. Mtumishi wa Bwana, usiende kichwa kichwa. Muombe Mungu akupatie hekima ya kiungu ya kujua ni nini unafanya wakati gani na ni nini unafanya wakati gani ili ilete matokeo, ili ilete matokeo gani. Usipende sana kuenda kichwa kichwa. Ukienda kichwa kichwa, watakata kichwa, ubaki mwili bila kichwa. Karibu mtumishi wa Bwana. Leo tunataka tujifunze tena part 2 ya somo letu. Part 2 ya somo letu, nguvu kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Haleluya. Nguvu kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Nguvu kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Amen. So juzi tuliangalia, ni juzi, ya juzi. Jana tulikuwa katika ibada na tunashukuru Mungu pia. Bwana alituhudumia. Haleluya. Bwana alituhudumia. Juzi tukiangalia nguvu kwenye eneo, kwenye ufufuo wa Yesu Kristo. Tukafanya the introduction kuhusu nguvu kwenye ufufuo wa Yesu Kristo, na tukaona ufufuo kama hali ya kurudi kwenye uhalisia uliokuwa nao baada ya kutoka kwa muda. Like hali iliyokuwa nao, for example, Yona alifaa kwenda Nineva, Yona akaamua kwenda Tarshishi. Uhalisia wake ulikuwa yeye ni nabii na aende Nineva, akaamua kwenda wapi? Akaamua kwenda Tarshishi. So sasa ikachukua nguvu ya Mungu yeye kumezwa na samaki kurudishwa. So ile hali ya kurudi kwenye uhalisia uliokuwa nao baada ya kutoka kwa muda na kurudishwa kwenye mpango wa Mungu, kurudishwa kwenye ile mipango ambayo Bwana alikuwa amekupangia, kurudishwa kwenye kila chema ambacho Bwana alikuwa amekupangia kwa sababu ulitoka kwa muda. Hiyo ni maana ya kwanza ufufuo. Haleluya. Maana pili ni ya kufufuka tu, kufufuka kutoka kwa wafu. Ni tunajua mtu alikufa, sasa akafufuka, na tukaona Yesu mwenyewe alifufuka kutoka kwa wafu. Kuna vifo aina nyingi. Haleluya. Kuna mauti ya mwili, mauti ya afya, mauti ya akili, mauti ya maneno, mauti ya kila chema tulichonacho. Amen. Yeah. So tunahitaji nguvu. Kwa nguvu ya kiumbe unachokiabudu, unatoka sasa kwenye wafu na unakuja sasa unarudi kuwa hai, unarudi kuwa hai tena. Haleluya. Unatoka kwenye wafu na unarudi kuwa hai, unarudi kuwa hai tena. Amen. Amen. So leo tulifaa kuanzia wa Korintho wa kwanza 15 na 20, lakini kabla ya yote tunarudi kwenye main text yetu. Main text yetu ni Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili na mstari wa 13 hadi mstari wa 20. Nanyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutotahiriwa kwa mwili yenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa. Na hii ndiyo nguvu tuliyoangalia juzi, ya kwamba yeye Yesu alipokufa alikufa pamoja na miili yetu, miili yetu iliyokuwa imejaa dhambi, miili yetu iliyokuwa imejaa makosa, miili yetu iliyokuwa imejaa nuksi, miili yetu iliyokuwa imejaa kutotendemaa, miili yetu iliyokuwa imejaa magonjwa, miili yetu iliyokuwa imejaa kuteseka, akatufanya kuwa upya. Na tena zaidi ya yote alipofufuka akazivua enzi na mamlaka Za yule mwovu alikamharibu yule aliyekuwa na nguvu za mauti, na zaidi ya yote akafuta ile hati iliyokuwa imeandikwa ili kutushtaki kwa hukumu zake. Haleluya! Ile hati yoyo, kila hati iliyoandikwa, hati ya kijamii, hati ya kimaisha, hati ya kielimu, hati ya kiakili, hati ya majina, hali ya umbali, hati ya asili ulionayo, hati ya kijamii unayotoka, hati ya kila maisha ulionayo, ile hati ya hukumu. Neno la Bwana linasema kwa sababu hiyo hatuna tena hukumu ya adhabu. Kwa hiyo baada ya kumtegemea Kristo, kwa sababu alitufia pale msalabani, kila kiovu tulichonacho kikigongelemewa misumari, na tukatoa mfano wa wanasheria. Hakuna mtu wa pili anaweza kuhukumiwa kwa kosa hilo lililohukumiwa mtu wa kwanza. Pengine wote wawili wahukumiwa at the same time, lakini hawezi hukumiwa huyu tayari na apewe adhabu mpaka achiliwe, halafu mtu mwingine baada ya miaka mingi sana akuja hukumiwe tena. So Yesu kama alihukumiwa, alitulipia deni. Neno la Bwana linasema alitulipia deni, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Kwa sababu hiyo hakuna tena hukumu ya dhambi, hakuna tena hukumu ya adhabu ya dhambi. Kwa nini? Alitufia pale msalabani, na alipozivua enzi na mamlaka na kumharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, kwa ujasiri akazifuta hukumu zake, akazifuta hukumu zake na za yule, akazifuta hukumu zote zenye tulikuwa tumewekewa, akazifuta hukumu zote, hukumu za kijamii, hukumu za adhabu, hukumu za adhabu kwenye familia. Pengine familia yetu imewekewa watoto wafe katika miaka fulani, wazee wafe katika miaka fulani, wazee wafe na kiwango cha mali kwenye kiwango fulani, watu wafanye biashara lakini wasipite kiwango fulani. Hizo ni hukumu za adhabu, na hizo hukumu za adhabu ziligongomelewa pale msalabani. Haleluya! Kwa sababu hiyo tukafundishana, Roho Mtakatifu akatufundisha vizuri kwamba baada ya kumpokea Kristo hati zote zimefutwa. Haleluya! Basi mtu asituhukumu. Kwa sababu hiyo mtu yoyote hafai kutuhukumu. Ni mstari wa 16. Mtu asituhukumu kwa mambo yaliyopita. Neno la Bwana linasema tusiyatazame mambo ya nyuma wala tusiyakumbuke mambo ya kwanza, kwa sababu yeye atalitenda jambo jipya hata sasa litachipuka. Haleluya! Kwa sababu atalitenda jambo jipya. Yeye ni Mungu wa mambo mapya, si mtu aliyefanya mambo ya kale. Mambo ya kale sometimes kama ni mabaya yatakusababishia kutokujiamini na kutokuendelea. Na hichi ndio Roho akatuambia kwamba tuogope kukaa kwenye vikundi vya watu ambao wanajua sana kale yetu, watu ambao wanatujua sana jana tulikuwaje. Ndio ni sisi wale wenye mnatujua jana tulikuwaje, lakini Yesu sasa ametubadilisha. Yesu ametubadilisha. Yesu ametukomboa. Haleluya! Yesu ametubadilisha. Yesu amebadilisha maisha yetu. Yesu amebadilisha ujana wetu. Yesu amebadilisha mama wetu. Biashara zetu zilizokuwa zinapata hasara, Yesu ametubadilisha. Maisha yetu yaliyokuwa yanaenda vibaya, Yesu ameyabadilisha. Maisha yetu yaliyokuwa yanaenda ndivyo sivyo, Yesu ameyabadilisha katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. So Roho Mtakatifu akatuambia tuogope kukaa katikati ya watu ambao wako tayari kutukumbusha kuhusu maisha yetu ya nyuma. Neno la Bwana linasema ya kwamba wote wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya. Hatupati nguvu ambayo ni ya kitambo. Tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Kwa hiyo tuache sana kuangalia mambo ya nyuma. Twende Korintho 15 mstari wa 20. We merge those two definitions. Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15 na mstari wa 20. Haleluya. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Haleluya. Limbuko lao waliolala. Sasa tunataka kuunganisha maana zetu mbili, maana ya kwanza ya ufufuo na maana ya pili ya ufufuo. Tulisema ufufuo hali ya kurudi kwenye uhalisia uliokuwa nao baada ya kuondoka kwa muda, na pia ni kutoka katika wafu. Sasa ufufuo ni nini? Ufufuo ni nini? Ufufuo ni ushindi wa uzima dhidi ya mauti. Haleluya. Ni ushindi wa uzima dhidi ya mauti. Like kama kunahitajika kuwa na ufufuo, then kunahitaji kuwa na mauti. Ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya dhambi na tumaini la uzima wa milele kwa wote wanaomwamini Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Tutasemaje? Kwamba ufufuo ni ushindi wa uzima, ushindi wa kuipokea uzima dhidi ya mauti. Si ushindi wa kuipokea uzima tu dhidi ya mauti. Mauti ya nini? Tuna ushindi wa kuipokea uzima dhidi ya mauti, mauti ya dhambi, mauti ya tumaini, mauti ya biashara. Haleluya. Mauti ya afya. Ushindi wa kuipokea tumaini tena, ushindi wa kupokea uzima dhidi ya mauti, ushindi dhidi ya dhambi na kuipokea sasa tumaini la uzima. Huo ndio ufufuo. Yaani ufufuo si kufufuliwa tu na kufanywa hai, lakini ni kufufuliwa na baada ya yote kuipokea tumaini. Kuipokea tumaini, kuipokea tumaini la uzima wa milele. Like ukifufuliwa, kama biashara yako imeenda ambako siko, imeanza kupata hasara, sasa nguvu ya Mungu ije na itolewe Kwenye kupata hasara uanze kupata faida tena, ni upewe tumaini, tumaini la kuona faida ya umilele. Like ukitolewa kwenye huzuni ukiletwa kwenye kuna furaha, ni upewe tena tumaini la kuendelea kubaki kwenye furaha. Ukitolewa kwenye majivuno ukiletwa kwenye usawia, ukiletwa kwenye kunyenyekea, ukiletwa kwenye meekness, kwanza pia ni upewe tumaini la kuendelea kubaki katika uvuli wake. Haleluya. Ukitolewa kwenye umaskini ukiletwa kwenye utajiri, baada ya kuletwa huo umefufuliwa kutokana na umaskini, umefufuliwa kutokana na hasara, umefufuliwa kutokana na mateso, umefufuliwa kutokana na kansa, umefufuliwa kutokana na ukimwi, umefufuliwa kutokana na magonjwa, umefufuliwa kutokana na wachawi, umefufuliwa kutokana na dhambi zinazokutesa, umefufuliwa kutokana na kila baya linaloendelea. Baada ya kutolewa kwenye mambo ambayo hayakuwa mpango wa Mungu, umetolewa kwenye biashara ambazo Mungu hajakupangia. Uko kwenye biashara amekubariki, ndivyo Roho wa Bwana alivyotuambia juzi kwamba atatubariki kwenye biashara ambazo haikuwa mpango wa Mungu, lakini pia atatuconnect kwenye mpango wa Mungu. So baada ya kuconnectiwa kwenye mpango wa Mungu, pia ni upokee tumaini, upokee tumaini ambalo litakufanya ukae katika uhalisia wa hilo tumaini. Haleluya. Ukae kwenye hiyo uhalisia wa hilo tumaini. Like ukae katika uzima huku ukiwa na tumaini. Baada ya mfalme Hezekia kuongezewa miaka 15, aliwekewa tumaini jipya na kuambiwa utaishi miaka 15, sitati kupa afya tu, lakini akaambiwa nitakupa miaka 15 ya afya bora na kufanikiwa kwingi. Haleluya. Like mtu Mungu akikutoa anakupatia na tumaini. So hiyo ndio maana ya ufufuo. Tukichanganya zote, ufufuo ni ushindi dhidi ya mauti. Kwa nini tuna ushindi? Kwa nini kuna hiyo neno ushindi hapo? Kwa nini tukue na hiyo neno ushindi? Isikuwe tu ushindi, usikuwe tu na tayari ni ufufuo ufufuo. Mbona tuseme ni ushindi dhidi ya mauti? Kumaanisha maisha wakati wote ni mapambano. Maisha wakati wote, mtumishi, ni mapambano. The fact that huoni maadui zako, mtumishi, haimaanishi kwamba wewe hauko kwenye mapambano. The fact kwamba Ayubu alikuwa haoni watu, alikuwa haoni vikao vikipangwa kinyume naye, ilikuwa haimaanishi kwamba anguko halipangwi mahali. The fact kwamba uko kwenye amani haimaanishi kwamba wachawi hawakuvizii. The fact that kwamba uko kwenye amani haimaanishi kwamba vita havipangwi kinyume naye. Maisha siku zote ni mapambano, lazima upambane ili upate vya kwako. Hata vya kwako venye tunajua ni vya kwako, tena vya kwako venye tunajua ni vya kwako bado vina watu wengine. Ni vya kwako ndio, na the fact that ni vya kwako proves the point that hivyo vitu vina watu wengine. Haleluya. Ni vya kwako ndio, lakini hiyo kwamba ni vya kwako, hiyo kwamba ni vya kwako, yani ile kazi ni yako. Kwamba hiyo kazi ni yako haimaanishi hati hakuna mtu. Hiyo kazi ni yako ndio kwa sababu kuna mtu hapo. Hiyo kazi ni yako ndio kwa sababu kuna mtu hapo. Hiyo kazi ni yako ndio maana kuna mtu hapo. Hiyo biashara ni yako, huo mtaji ni wako, lakini ili huo mtaji uwe wako kuna mtu hapo mwenye unafaa kupambana umshinde. Maisha siku zote ni mapambano, unahitaji kushindana. Ndio Yesu kufufuka kulikuwa na ushindani, ndio anasema alizivua enzi na mamlaka, akamnyang'anya shetani ufunguo wa mauti na kuzimu. Alimnyang'anya shetani ufunguo. Kunyang'anya ni nini? Unang'ang'ania kitu hutaki kiende. Sasa mtu mwenye unafaa umtoe kwenye kazi hiyo ili uipate, huyo mtu unafaa umnyang'anye. Hicho kitu ni chako. Funguo za mamlaka na uzima zilikuwa zetu, lakini shetani alikuwa amezizuia. Lakini Yesu aliposhuka kuzimu kukawa na pambano kuu na shetani akamnyang'anya, na Mungu na Yesu akamnyang'anya shetani ufunguo wa uzima, ufunguo wa mauti na kuzimu akamnyang'anya, kumaanisha shetani alikuwa anang'ang'ania. Kwa sababu hiyo maisha siku zote ni mapambano. Ili ufanikiwe kwenye hiyo biashara ni upambane ili ushinde. Kushinda umaskini ni mapambano, upambane mpaka ushinde umaskini ukuwe tajiri. Kushinda akili mbaya ni mapambano, kushinda addiction ni mapambano, ni upambane mpaka ushinde. Oh, kushinda magonjwa ni mapambano. Yani toka akili yako haitaki kukubali kwamba unaweza kutoka kwenye kansa mpaka sasa akili yako ikubali. Yani toka akili yako haikubali kwamba unaweza kutoka kwenye ukimwi mpaka utoke kwenye ukimwi. Yani ni mapambano. Kutoka watu wa kwenu hawakubali kwamba wewe unaweza kupona mpaka wakubali kwamba unaweza kupona. Hayo ni mapambano na ya kutaji ushinde. Kaini siku moja akaambiwa na Bwana kwamba kuna dhambi imekuvizia mlangoni na inakupasa uishinde. Kwa sababu hiyo wakati wote tunapambana kwenye maisha na tunahitaji tuishinde dhambi. Oh, haleluya. Tunahitaji tuishinde dhambi wakati wote tunapambana, tunahitaji tuishinde dhambi. Tunahitaji nguvu ya Roho Mtakatifu hivyo ili tuweze kuipokea ufufuo, ili tuweze kufufuliwa. Ni kweli Bwana alifufuka, yeye kama limbuko la wote waliolala, yeye kama limbuko la biashara zetu zilizolala, yeye kama limbuko la fedha yetu iliyolala, yeye kama limbuko la watu wetu waliolala, yeye kama limbuko la watu wetu waliotukimbia, yeye kama limbuko la waume zetu waliotukimbia, yeye kama limbuko la akili za watoto wetu.
ambazo hazifanyi kazi vizuri. Yeye kama limbuko alifufuka kutoka kwa wafu. Sasa sisi nasi ili tufufuke, nguvu ya ufufuo ile, neno la Bwana anasema kwamba roho ile ile iliyomfufua Kristo inakaa ndani yetu. Ili tufufuliwe, kwanza lazima tushindane na akili zetu kwamba ni kweli tuko kwenye maskini, lakini yuko mbinguni, yuko Mungu mbinguni, yuko Mungu mbinguni ambaye ana uwezo wa kufufua. Yes, muda umeishi kabisa. Ile fedha tulikuwa tunahitaji, ile karo tulikuwa tunahitaji, ile fee tulikuwa tunahitaji, ile pesa ya kuanzishia biashara tulikuwa inahitaji, wale wateja tulikuwa tunawahitaji, ile pesa ilikuwa nafaa kulipwa by mwisho huu mwezi, yale matunda yalifaa kununuliwa, maana yanaharibika. Ile biashara wateja wasipokuja inaharibika, wale watu wasipokuja, kila karatasi iliyojaza inaharibika. Hata katika dakika ya mwisho tunapambana. Maisha wakati wote ni mapambano. Sikia, wewe na mai wako mmeendelea kutulia tu, wewe na watu wako mmeendelea kutulia mkisema kwamba hakuna mwenye anatupiga vita, sisi hatuna kahaja ya kusimama na kupambana. Sikia, the fact kwamba huoni watu wakikupikia majungu haimaanishi kwamba wewe huna maadui. Maadui wako kila kona. Maadui wako wanapiga afya yako. Maadui wako wanapiga huduma yako. Maadui wako wanapiga biashara yako, wanataka kuiua. Maadui wako wanapiga maneno yako. Wanataka tu ukiongea watu waone umeongea pumba. Maadui wako wanapiga jina lako. Popote ambapo jina lako litatajwa, mtu anainuka tu usiku wa manane na anasema Furahi Rimba huyu. Popote ambapo jina lake litatajwa, watu waone ni kama ni mavi yananuka vibaya. Alafu wewe umelala usiku huo, ni saa 9 kule watu wanakurukia, wanasema Rimba akitajwa popote watu waone ni kama wametajiwa kinyesi, asipendwe popote. Jina lako limepakwa mavi, jina lako linauawa. Sasa ni mimi wakati huo pia niinuke na nimwambie, oh Yesu Kristo, jina langu likawe na harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Ho, likawe na harufu ya kama shamba alilolibariki Bwana. Kumbe kuna harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Sasa tunashindana kati ya ile nguvu inayotaka kuua biashara yangu, nguvu inayotaka kuua elimu yangu, nguvu inayotaka kuua mapato yangu, inayotaka kuua biashara yangu, inayotaka kuua ndoa yangu, inayotaka kuua watoto wangu. Tunapambana sisi na ile nguvu inayoshindana, na ile nguvu inayoshindana kwa kadri ya imani inayotenda kazi ndani yetu. Kumbe Mungu hufanya kazi na wale wampendao kwa kadri ya imani inayotenda kazi ndani yetu. Kumbe tunaita nguvu ya ufufuo kwa imani. Tuliangalia imani wakati tukisoma njia, tunatembea katika njia ya Yesu kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo. Tunashindana tukijua, tukasema hivi, tunaomba kwa imani, tunaomba from the point of Mungu anavyo, ni sisi tuitishe tupokee. Baba anavyo, ni wewe uitishe. Kama venye mtoto anaweza itisha biskuti kwa babake, anaitisha from the point, nimemwona baba akibeba biskuti, nimemwona baba akibeba peremende. Sasa anaitisha from the point baba anavyo. Sasa hata wewe pia ukienda mbele za Mungu, enda mbele za Mungu from the point of Mungu anavyo, ni mimi niitisha nipe. Usiende from the point of niniombe Bwana nitafutie. No, enda mbele za Mungu from a point of Mungu anavyo, ni mimi nimuitishe anipatie. Haleluya. Enda mbele za Mungu from a point of God has. So I have just to ask. I have just to ask. And the Bible in the Message Bible, Matthew 7:7, the Bible says this is not a cat and rat game. Huu si mchezo wa paka na panya kwamba utaenda Mungu akimbie, Mungu awe panya wewe paka. Sasa wewe unamfukuza Mungu. No, Mungu hakimbii kimbii. Mungu si dhalimu. Sikia, Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Yeye akisema si atalitenda, ni maneno ya Balaamu. Yeye akisema si atalitenda, akisema lazima atimize. Neno la Bwana limesema shuhuda zake ni ndio na amina, na neno lake ni kweli. Watakase kwa hiyo neno na kwa hiyo kweli, neno lako ndio kweli, neno lake yeye Bwana ndio kweli. Wakati wote tunashindana, wewe amini tu neno lake. Neno lake limesemaje? Sisi ni washindi zaidi ya kushindi. Kwa hiyo hata katika mapambano yetu lazima tushinde na zaidi ya kushinda, lazima tushinde na zaidi ya kushinda. So unaenda mbele za Bwana from a point of mimi ushindi ninao, nashindana tu for the sake of lazima nishindane, lakini tayari ushindi ninao. Ukienda na hiyo mindset, kushinda kwako inakuwa rahisi. Usiende na mindset ya kwamba naenda kupambana, lazima nipambane. Ni kweli lazima upambane, lakini what is the mindset? The mindset ni kwamba ushindi unao. Wewe enda mbele za Mungu ukijua kwamba ushindi nao, utajiri nao, fedha nao, mali ninayo, afya ninayo, kansa inisumbui mimi, mbona nimepona, mimi mbona nimepona. Enda mbele za Mungu ukijua kwamba migongo yangu iko salama, mifupa yangu iko salama, mimi sina shida kwenye viungo, ukimwi nilipona zamani. Kama ni mambo na kuhusu watoto wako, sema watoto wangu mimi ni wazima, hakuna hasara yoyote watakayopokea. Haleluya, hakuna hasara yoyote watakayopokea. Enda mbele za Mungu from that point. Hiyo point ya kusema kwa Mungu anavyo ni sawa. Maisha ni mapambano, usiweke mapambano, yani usiweke kitu kinachokuvunja moyo sana akilini mwako. Sikia, kitu kama hakina nguvu, the more unaendelea kukitafakari kila siku unakipa nguvu.
Haleluya. Kama kitu hakina nguvu na unaendelea kukitafakari kila siku, kila siku unaendelea kukitafakari, hii ni kwamba unakipa nguvu, unakipa nguvu ya kukutawala, unakipa nguvu ya kukutawala, unakipa nguvu ya kukufinyilia. Shetani hana nguvu, lakini kila siku ukiendelea kumtafakari na kuonyesha kuwa yeye ana nguvu, utaendelea kumpa nguvu. Kwa sababu hiyo, wewe muamini tu Kristo, muamini tu Kristo. Ni kweli tumesema kwamba maisha ni mapambano, maisha ni mapambano. Kwa sababu hiyo, ili tuwe na ufufuo, Thank you Holy Spirit. Ili tuwe na ufufuo, ili tuwe na ufufuo, lazima kuna roho ya mauti mahali ambayo lazima zipambane. Amen. Amen. Ili tuwe na ufufuo, lazima tuwe na roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti au mauti mahali, si ndio? Ili tuwe na ufufuo, chochote kenye kinafufuliwa ndio huwa kimekufa. Mtumishi, sikia, chochote chenye kinafufuliwa huwa kimekufa. Ya? Kunaweza kuwa na mauti ya aina nyingi, mauti ya afya, mauti ya mwili, mauti ya biashara, mauti ya ndoa, mauti ya akili, mauti ya kila unachofanya, mauti ya mafanikio, mauti ya maneno yako, mauti ya jina lako, maneno yako, yani maneno yametiwa mauti. Chini tulikuwa tunasema angalia mauti ya roho, maneno yani yametiwa mauti. Ukiongea watu wanasema wewe hujaongea kitu bwana. Yani tulikuwa tunategemea useme kitu ya maana, lakini wewe sasa ni nani? Umeongea tu vitu havieleweki, umesema tu vitu hata havieleweki kabisa, like upo upo tu, yani wewe hatukuelewi kabisa, yani hivyo ni maneno yametiwa mauti. To a point ukiongea watu wanasikia ni kama umeongea vitu hakuna. Haleluya. Watu wanasikia umeongea vitu, jina lako likitajwa popote, jina lako likitajwa popote, yani limekuwa mauti. Lakini katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, ninakutamkia mimi kama mtumishi wa Bwana, popote jina lako litakapotajwa, wewe jina lako litaonekana ni jina la maana. Maneno yako popote utakapoyaongea, maneno yako yataonekana ni maneno ya maana. Maneno yako popote utakapoyaongea yataonekana ni maneno ya maana. Jina lako litaonekana ni jina la maana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kuna watu mko hapo majina yenu yalikufa zamani. Kuna watu wako hapo majina yenu yalikufa zamani, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kwa kuwa maisha ni mapambano, na tumejua leo hii sisi ni washindi zaidi ya kushinda, na tunashinda ulimwengu. We are more than conquerors in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka uzima kwenye majina yetu, tunatamka uzima kwenye maneno yetu, tunatamka uzima kwenye afya yetu, kwenye mifupa yetu, tunatamka uzima kwenye maneno yetu, tunatamka uzima kwenye ndimi zetu, tunatamka uzima kwenye biashara zetu, tunatamka uzima kwenye akili zetu, tunatamka uzima kwenye kila tunachofanya, tunatamka uzima kwenye mashamba yetu. Wakati mwingi tunapanda, kumbe maneno yetu yalipandwa mauti. Kila tutakapopanda mbegu shambani hatuvuni chochote. Majina yetu yalipandwa mauti. Tukitokea shambani kupanda tunapata hatuvuni. Mvua itanyesha, tutaendelea kulalamika, labda ni mvua haikunyesha kwa wingi, labda ni baridi ilikuwa nyingi. No, amtegemee Bwana, amtegemee Bwana hafi maskini. Aha, Daudi siku moja akasema, toka nikiwa kijana hata sasa ni mzee, sijawahi ona mwenye haki ameachwa, wala watoto wake kuombaomba mikate barabarani. Mkristo wewe unakosaje chakula? Mkristo unalimaje eka tatu uvune magunia 10? Hiyo haiwezekani. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunatamka uzima kwenye mashamba yetu, tunatamka uzima kwenye majina yetu, tunatamka uzima kwenye akili zetu, tunatamka uzima kwenye maneno yetu, tunatamka uzima kwenye sura zetu. Wakati mwingine ni sura zetu zilikufa, tunajipodoa nawe, tunajipodoa, tunaenda for manicure and pedicure, lakini kama hakuna uzima kwenye sura zetu, neno la Bwana anasema kutafakari neno lako ni afya mifupani mwetu na ni dawa nzuri ya sura yangu. Katika jina la Yesu Kristo, kujipodoa hakutoshi, tunahitaji uzima. Kama maisha ni mapambano, ujue kama tunahitaji sura zetu ziwe hai, tunahitaji sura zetu ziwe hai popote tutakapotokea, popote tutakapotokea watu wakaone ni kiumbe cha maana kimetokea. Popote tutakapotokea watu wakaone ni kiumbe cha maana kimetokea. Popote tutakapotokea watu wakatuadmire katika jina la Yesu Kristo. People must admire us katika jina la Yesu Kristo. Tunashindana hiyo roho, kila roho inayotafuta kuua uzuri wa muonekano wetu, uzuri wa maneno yetu, uzuri wa jina letu, uzuri wa mashamba yetu, uzuri wa biashara zetu, uzuri wa miili yetu, uzuri wa ndoa zetu, uzuri wa akili zetu, uzuri wa kila tunachofanya, uzuri wa fedha yetu, uzuri wa maneno yetu, uzuri wa kila chema tunachopanga, uzuri wa mipango yetu, kila roho inayoua tunaishinda leo hii, tunaishinda leo hii, tunaishinda leo hii katika jina la Yesu Kristo. Sisi tunaipokea uzima, roho zetu zinakuwa hai katika jina la Yesu Kristo. Tunashinda na zaidi ya kushinda, na huku ndiko kushinda, ushinda kwa ulimwengu. Hiyo imani yetu, kumbe imani inatusaidia kushindana. Tunaamka asubuhi tunajua kabisa Yule mtoto anaumwa. Tunaamka asubuhi, kabla tutoke nje tunatamka katika jina la Yesu kwamba yule mtoto anakuwa mzima. Ile biashara kabisa hakuna wateja. Tunaamka asubuhi tukaenda biashara tukisema ile biashara leo tunapata wateja. Tunaamka asubuhi kabisa hatuna hata shilingi 10, lakini imani inasema hii tunashinda na zaidi ya kushinda. Hiyo imani yetu ya kwamba tunatamka hii, tunatoka nje kwa imani tukisema leo tunakamata fedha isiyo ya kawaida. Pengine watoto wanadaiwa karo shuleni, pengine watoto wanadaiwa karo shuleni kabisa, hatujatakiwa kushinda. Katika jina la Yesu Kristo tunatamka ya kwamba tunashinda. Ninaenda shambani narudi na mavuno, ninaenda biasharani narudi na faida, ninaenda kwenye watu wangu na watanikubali, ninaenda kwenye interview watanikubali, ninaenda kudai fedha yangu watanipatia, hata kabla nifike fedha watanipa. Sikia, ninaolewa, ndoa yangu itatendemaa, ndoa yangu itakuwa ya amani, ndoa yangu itasimama. Watu wakiongelea divorce, mimi divorce haitapatikana kwangu. Watu wakiongelea kufeli kimaisha, mimi kufeli kimaisha hakutapatikana kwangu. Imani inatusaidia kushinda, kushindana katika nguvu ya mauti na uhai. Sisi kwetu sisi ni uhai, uhai tele. Neno la Bwana anasema kwamba Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu tuna Yesu tuliyemwamini, tunaupokea uzima leo hii katika jina la Yesu Kristo. Tunaipokea uzima leo hii katika jina la Yesu Kristo. Tunaipokea uzima leo hii katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kabla ya mauti kuue, sikia, kabla ya mauti kuue, mtumishi wa Bwana, kabla ya mauti kuue, ama kabla ya mauti iue kitu chochote kile, ama kabla mauti iingie kwenye maisha yako, kwanza inakupa kukubali. Inakupa kukubali. Yani inakupa kukubali kabla mauti iue biashara, kabla mauti iue watoto, kabla mauti ije iue akili, kabla mauti ije iue ndoa, kabla mauti ije iue iangamize fedha, kabla mauti ije iue afya, kabla mauti ije iue jina. Inakupa kukubali, hali ya kukubali. Waamuzi 16, Waamuzi 16, haleluya. Waamuzi 16 na mstari wa 16. Ya, tutasoma hapa. Haleluya. Ya, kabla mauti kuue, kabla mauti kuue, inakupa kukubali. Inakupa kukubali, inakupa kukubali kwamba yani it's like hapana, mimi sitaweza. Mimi sitaweza. Hapa kwenye nimefikia, sitaweza. Sioni kabisa nikiweza yani. Yani sioni kabisa kukubali. Roho ya mauti inaingia ndani ya maisha ya mtu baada ya mtu mwenyewe kukubali. Yani ile siku utaamka na useme siwezani na hii biashara. Hata upambane vipi mtumishi, hutaweza. Ile siku ya utaamka na useme mimi hata nipambane vipi, ndoa hii imenishinda, hata ung'ang'ane vipi, hiyo ndoa imekushinda. Inakupa kukubali kabla mauti iue chochote ulichonacho. Inaua mwanzo roho yako. Na inauaje roho yako? Ina attack roho yako kwa kukufanya ukubali, kwa kukufanya ukubali kwamba huwezi, kwa kukufanya ukubali umauti. Ukiona mtu yoyote anaishi tu kukubali, vina wenyewe, akianza kusema tu vina wenyewe, akianza kusema tu vina wenyewe, sisi hatukuandikiwa hayo. Haleluya. Akianza kusema tu vina wenyewe, wewe jua tayari roho ya mauti inampa kukubali huyu mtu. Na mauti ina tendency ya kusambazwa kwa wale walio karibu. Ndio neno la Bwana alituambiaje, usiwe mtu, ni heri mtu ambaye haendi katika shauri la wasio haki. Shida wewe unasema basi mimi ni rafiki yao, mimi ni rafiki yao, mimi ni mtu wa watu. Roho alituonya juzi ya kwamba tusipende kuwa watu wa watu sana. Wakati mwingine na tuwe watu wa kukaa, kutenga wakati na Mungu. Kutenga wakati, tuwe watu wa watu ndio, lakini watu wenye maana, si tuwe watu wa watu tu, watu wenye hata hawana maana kabisa. Tuko nao tu kwa sababu for the sake of kuwa na watu. No, mtumishi wa Bwana unajipoteza. Usiwe mtu wa watu for the sake of kuwa mtu wa watu. Tafuta watu wenye maana. So mauti huwa inakupa, tumesema mauti inakupa hali ya kukubali rohoni mwako kwamba mimi siwezi. Angalia Waamuzi 16 tunapata story ya Samsoni na Delila. Delila alitumwa ili kumshawishi Samsoni. English Bible says a seduce or rather trick Samson, mshawishi, mdanganye, mtongoze ili tu Samsoni akwambie kiini ya nguvu zake. Neno la Bwana kwenye Waamuzi 16 mstari wa 16 inasema, ikawa kama alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi, roho yake ikadhikika, hata kufa. Roho yake ikadhikika hata kufa. Roho yake ikadhikika hata kufa. Roho yake ikadhikika hata kufa. Kumaanisha Samsoni alikufa kabla hajafa. Samsoni alikufa kabla hajafa. Mauti ilikuja ikapiga roho yake. Mauti ilipokuja ikapiga roho yake, roho yake ikafa. Kwa hiyo Samsoni alikufa kabla hajafa. Mtu yote kabla afe, roho yake huwa inakubali mauti. Kabla biashara mtu yote ife, roho yake inakubali biashara kufa. Kabla watoto wa mtu yote wakatai kusoma, roho yake huwa inakubali kuwa wanakataa kusoma. Kabla maisha ya mtu yote yaende vibaya, roho yake Inakubali kuwa maisha yangu nilipangiwa hivi tuende vibaya. Kabla maisha ya mtu yoyote yaharibike, roho yake huwa inakubali kuwa maisha yangu yanaharibika, na amekubali na anakubali yaharibike. Kwa hiyo kabla uharibifu uingie kwenye maisha ya mtu yoyote, kabla uharibifu uingie shambani mwa mtu yoyote, kabla uharibifu uingie kwenye jina la mtu yoyote, kabla uharibifu uingie kwenye ndoa ya mtu yoyote, kabla uharibifu uingie kwenye mwili wa mtu yoyote, kabla uharibifu uingie kwenye akili ya mtu yoyote, kabla mauti ingie kwenye maisha ya mtu, kwanza mtu anajipata anakubali, inampa kukubali. Kwa hiyo tunasema hivi, kabla mauti iingie kwenye hali ya kuonekana nje, kwanza mauti itaingia rohoni, itaua mwanzo roho yake. Na inauaje roho yake? Kwanza inampa kukubali, inampa kukubali kwamba yeye hili ni jaliwa langu, pengine kwenye biashara sikupangiwa nifanikiwe. Katika jina la Yesu, kila roho inayoleta kujikubali ya kwamba sisi ni wa chini tunaikemea leo hii. Katika jina la Yesu, kila roho inayoleta kutukubalisha ya kwamba sisi ni watu wa chini tunaikataa. Kila roho inayoleta kutukubalisha ya kwamba sisi ni watu wa kung'ang'ana tunaikataa. Tunakataa kung'ang'ana katika jina la Yesu. Kila roho inayoleta kukubali ya kwamba sisi ni watu wa kupigana, ili ni watu wa kung'ang'ana. Kama tunaenda kutomba kazi, interview zetu zinakosa kung'ang'ana. Kama tunaenda kutafuta wakili, kwa kazi zetu zinakosa kung'ang'ana. Hatutang'ang'ana. Tunakataa kung'ang'ana katika jina la Yesu Kristo. Tunakataa kung'ang'ana katika jina la Yesu Kristo. Maisha yetu yatakuwa si ya kung'ang'ana katika jina la Yesu Kristo. Uhai wetu utakuwa si wa kung'ang'ana. Hatutapatikana na magonjwa, hatutapatikana na huzuni. Kila popote ambapo tunapita, roho zetu hazitadhikika. Hata tupite katika bonde la uvuli wa mauti, hatuna cha kuogopa, hatuna cha kutupa dhiki, hatuna cha kutuhangaisha, hatuna cha kutuhangaisha, hatuna cha kutusumbua. Roho zetu hazitasumbuka, maisha yetu hayatasumbuka, maisha yetu hayatatiwa dhiki katika jina la Yesu Kristo. Hey, haleluya! Maisha yetu hayatasumbuka, nafsi zetu hazitasumbuka, utoto wetu hautasumbuka katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. So that's it. Kabla mauti ingie kwenye maisha ya mtu, inakupa kukubali, inakupa kukubali, inakupa kukubali. Roho yako, ninakuombea wewe mtumishi wa Bwana usiku wa leo, as you listen to this, usiku wa leo ninakuombea kwamba popote ulipo uisikiapo sauti hii, kila roho inayopangwa kinyume na wewe usiku wa leo, kila mshale unaotumwa kinyume na wewe usiku wa leo, kila mauti inayotumwa kinyume na roho yako usiku wa leo, ya kwamba ukajikubali kwamba wewe ni wa chini, ninakuombea ya kwamba nguvu ya Mungu ikakufinike, uhai wake ukakusaidie, ya kwamba roho wake akawe juu yako katika jina la Yesu Kristo. Wewe usiwe wa kung'ang'ana, usiwe wa kutapatapa, usiwe wa kusumbuka, usiwe wa kufadhaika. Neno la Bwana linasema usifadhaike mioyoni mwenu, kwa maana moyoni mwenu, kwa maana mnamwamini Mungu, mumwamini na Kristo pia, kwa sababu tumemwamini Mungu. Ninakuombea usiwe na moyo wa kufadhaika. Bwana akakupe moyo mgumu kama jiwe. Usifadhaike, usifadhaike mpendwa, usifadhaike. Mungu tunaye, Roho Mtakatifu tunaye, nguvu ya Yesu Kristo tunaye. Hey, usifadhaike, usifadhaike katika jina la Yesu Kristo. Tuna baba yetu asiyeshindwa kamwe. Tuna baba yetu asiyeshindwa kamwe. Tuna baba yetu asiyeshindwa kamwe. Hatukujua atatusaidia hivi. Neno la Bwana limesema kwamba hakutuleta kwenye urefu huu ili atuaibishe, hatukuleta kwenye umbali huu kibiashara ili atuache, hatukutuleta kwenye umbali huu ili tuaibike, hakutuleta kwenye umbali huu kimasomo ili tung'ang'ane, hakutuleta kwenye umbali huu ili tupambane. Hey, katika jina la Yesu Kristo, hakutuleta umbali huu ili tuachilie tuuawe kwenye mikono ya adui zetu. Samsoni hata walipomkamata, ndio Samsoni hata walipomkata amata, Mungu hakumwacha Samsoni afe mikononi mwa adui, alihakikisha amekufa na maadui zake. Hey, sisi roho ambayo itatuua hatutaikubali katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ambayo itatuua hatutaikubali katika jina la Yesu Kristo. Samsoni alikufa kabla hajafa. Alipokufa roho yake ikasababisha roho ya Bwana ikakosa mahali pa kutoa kwa sababu nywele zake zilikatwa. Hey, katika jina la Yesu Kristo, sisi chochote ambacho kitasababisha anguko la biashara yetu hakitatupata katika jina la Yesu Kristo. Na kutamkia, hey, chochote ambacho kingesababisha kufa katika utakatifu wetu hakitatupata. Chochote ambacho kingesababisha kufa katika matumaini yetu ya kimaisha hakitatupata katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kingesababisha maisha yetu kwa ya kung'ang'ana hakitatupata katika jina la Yesu Kristo. Chochote ambacho kingesababisha maisha ya utoto Wetu, maisha ya watoto wetu, maisha ya vijana wetu, maisha ya kanisa letu, maisha ya mchungaji wetu, maisha ya biashara yetu, maisha ya ndoa yetu, maisha ya pumzi yetu ya kila siku, maisha ya kila mpango mwema tulionao, maisha ya mazao yetu, maisha ya mavuno yetu, maisha ya mashamba yetu, maisha ya mfugo wetu tulionao, kuwa katika hali ya kufa kwa sababu tumekubali chochote kinachotokea ili kutusababisha tukikubali, katika jina la Yesu Kristo hakitatutokea, katika jina la Yesu Kristo hakitatutokea. Amen. Sema amina. Sema amina mtumishi. Yeah, that is our only strategy. Amen. Hallelujah. So Delila kazi yake ilikuwa ni kumshawishi Samsoni, akamsumbua. Neno la Bwana anasema akamsumbua hata kufa. Roho yake ikadhikika kiasi cha kufa. Marko 14 na 34. Hallelujah. Tuende Marko 34. So roho zozote zinazokuja kukusumbua zinataka tu wewe ukose, yani ukose amani kabisa, paka useme pengine sikupangiwa hivi. Yani unakosa amani mpaka useme pengine sikupangiwa hivi. Unakosa amani kwenye biashara mpaka useme pengine sikupangiwa, masomoni pengine sikupangiwa. Inakupasa uishinde. Kaini siku moja akiwa akaambiwa we dhambi imekuotea, mwanangu, mwanangu, nakwambia siku ya leo mtumishi wa Bwana, sikia hii na unyenyekevu wote, I tell you this, na unyenyekevu wote kabisa. Roho hizi huja zikusumbue tu ili ukubali ya kwamba mimi ni kama sitoboi. Yani ukikubali tu wewe umeisha. Yani ukikubali tu wewe umeisha katika jina la Yesu Kristo. Today we will be praying. Oh, chochote kibaya ambacho kinapangwa kitokee kutusababisha tukubali kwamba sisi hatukupangiwa, tukubali ya kwamba sisi hatuendi popote, katika jina la Yesu Kristo nimekuombea ya kwamba kisitokee chochote kwa maisha yako, asitokee mtu kwenye maisha yako, asitokee mtu kwenye maisha yako ambaye atasababisha ukubali kwamba wewe hufanikiwi. Asitokee mteja kwenye biashara yako ambaye atasababisha akili yako iseme kwamba wewe hutafanikiwa. Kisitokee chochote kwenye maisha yako, isitokee circumstance kwenye maisha yako ambayo itakuwa sababu ya kuleta umauti kwenye vya kwako. Amen. Marko 14 na mstari 34. Haleluya. Marko 14 na mstari wa 34. Marko 14 na mstari wa 34. Haleluya. Akawaambia, ni Yesu huyu. Yesu wakati ameenda Getsemani kuomba na wanafunzi wake, anamwambia ni kweli kaka zangu, ni kweli kabisa wanangu, ni kweli wanafunzi wangu. Lakini akamwambia roho ina huzuni ya. Ashete ketabaya kata. Akamwambia roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Inaonyesha kwa huzuni aina yote huwa inaleta kufa wakati wote. Maisha yetu yana wakati wowote ambao maisha yetu yanatupitisha kwenye changamoto ambazo zinatupa huzuni. Zaburi ya 23 inasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sina cha kuogopa, kwa maana wewe uko pamoja nami. Hata tutakapopita katika huzuni tusidhikike, roho zetu zisihuzunike kiasi cha kufa. Tujapopita katika maji mengi, neno la Bwana limesema hata kugarikisha. Ndio maana tumeanza tukisema ya kwamba tunalihitaji neno la Mungu, neno la Mungu la kutusaidia katika ujana wetu, katika biashara yetu, katika watoto wetu. Hey, tunalihitaji neno la Mungu wakati wote tunatembea. Tusiruhusu huzuni itawale mioyo yetu, tusiruhusu huzuni itawale mioyo yetu. Sema leo hii katika jina la Yesu, huzuni yoyote, huzuni inayonijia kwa upande wa kibiashara, sema huzuni inayonijia kwa upande wa kiafya, huzuni inayonijia kwa sababu ya mifupa yangu, kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya mume wangu, kwa habari ya watu wangu, kwa habari ya ndugu zangu, kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya kila nilicho nacho, kila huzuni inakuja kunisababishia nikubali, kila ushawishi unaokuja kunisababishia nikubali ya kwamba mimi ni wa chini, ili tu iwe roho yangu, ili tu iwe maono yangu, ili tu iwe kila chema ninachokipanga, ili tu iwe kujikubali kwamba mimi ni wa juu, kwamba mimi sitaona kung'ang'ana, kwamba mimi sitaona kuanguka, kwamba mimi sitaona umaskini. Kila mtu anayetokea kusababisha, sema leo hii Bwana, kila mtu anayepangwa kutokea kama sababu ya mimi kudhikika. Wafilisti walikuwa sababu ya Delila alipotumwa na Wafilisti, Delila alikuwa sababu ya Samsoni kusumbuka kiasi cha kufa, roho yake ikasumbuka kiasi cha kufa. Yesu naye wakati wa kusulubiwa, roho yake ikahuzunika kiasi Kiasi cha kufa, kumaanisha alikufa kabla hajafa. Kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, malaika yule yule aliyetumiwa Yesu akatokea na akamtia nguvu. Siku ya leo akatumiwe kwako, siku ya leo akatume kwako katika jina la Yesu Kristo, akakutia nguvu ya mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, akakutia nguvu ya mtumishi wa Bwana katika jina la Yesu Kristo, akakutia nguvu ya mtumishi wa Bwana. Malaika yule yule aliyetumwa wakati huo, aliyetumwa wakati huo akakutia nguvu. Sema malaika huyo huyo, sema malaika huyo huyo aliyetumwa akanitie nguvu, akanitie nguvu, akanitie nguvu na mimi kwa habari ya biashara yangu, kwa habari ya watoto wangu, kwa habari ya karo yangu, kwa habari ya ndugu zangu, kwa habari ya afya yangu, kwa habari ya watu wangu, kwa habari ya vitu nilivyo navyo, kwa habari ya watu nilionao. Nikaipokee nguvu mpya, nikaipokee nguvu mpya, nikaipokee nguvu mpya katika jina la Yesu. Nisione huzuni ulimwenguni mnao dhiki, lakini neno lako Bwana limesema tujipe moyo kwa sababu tumeushinda ulimwengu. Kwa sababu hiyo siku ya leo mtumishi wa Bwana nimekuja nikutie moyo. Tumekuja hapa tutiane moyo ya kwamba tunaye Baba, tunaye Yesu aliyekufa tena akafufuka. Iko nguvu katika ufufuo, nguvu ya kututia moyo tena, nguvu ya kuipokea amani. Anasema tujipe moyo, yeye ameushinda ulimwengu, yeye alikufa na akafufuka, yeye akapokea ushindi. Zaburi ya 23 mstari wa 4 inasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sina cha kuogopa, kwa maana yeye yuko pamoja nami. Alikufa na akafufuka, yeye yuko pamoja nami. Hata Samson alipokatwa nywele, yeye alikuwa pamoja naye. Yusufu alipoenda gerezani, yeye alipokuwa pamoja naye. Kina Petro na Yohana walipotembea kwenye mlango mzuri, Yesu alikuwa pamoja nao. Walipotembea wakapita huku na huko, wakifufua watu, wakiponya magonjwa, wakitenda exploits, Yesu alikuwa pamoja nao. Katika jina la Yesu Kristo, I declare and declare in the mighty name of Jesus, in anything that you do, in the matters of anything in your life that you plan to do, that you are doing, you will never find anything that may be discouraging you in the mighty name of Jesus. Tuombe mtumishi wa Bwana, mwambie Bwana kwa nguvu ya ufufuo wako, kwa nguvu ya ufufuo wako, kusitokee kitu chochote ambacho kitasababisha anguko langu, kusitokee mtu yoyote ambaye atasababisha mimi kung'ang'ana, kusitokee mtu yoyote ambaye atasababisha mimi kufa kihuduma, kusitokee mtu yoyote ambaye atasababisha maisha yangu kuwa maisha ya kung'ang'ana, kusitokee mtu yoyote ambaye atasababisha nguvu yoyote ya kunisababishia nikajikubali kwamba mimi ni wa chini, kwamba mimi ni maskini, kwamba mimi ni wa kung'ang'ana. Katika jina la Yesu Kristo, sema na kama yupo, na kama yupo mtu yoyote, na kama yupo mtu yoyote, na kama kipo chochote cha yeyote, na kama iko hati ya yoyote kwangu ambayo inasababisha mimi kujikubali, na kama kuna hali yoyote iliyopandwa kwangu, mshale wowote unaotumwa kwangu siku ya leo, tunaupiga, tunaupiga kwa nguvu ya ufufuo, ya kwamba tunatolewa kwenye mawazo duni na tunawekwa kwenye mawazo juu katika jina la Yesu. Katurapa shakatapa repesekete shakotote rabasakatoya balando reba shakata balasokoto rabasakata shatalamanda rabo sokoto shabasakataya rabokotota shakatapa rabokoto rabokosokotota shakata rebeseketa rakatapa shakatuta rabakateye sakotoraba rabashakata balando leboshanda labasukete rababababa shatatapa rabo shokoto sakata. Sema kama kuna yoyote anayeleta nguvu ya mauti, anayeleta nguvu ya mauti ya mimi kujikubali, hali yoyote ya kimaisha, hali yoyote ya kifedha, hali yoyote ya kibiashara inayoleta sababu ya mimi kujiona duni, yeye, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, tunaipiga kwa nguvu ya ufufuo. Kunayo nguvu katika ufufuo. Kila hati hiyo nayo ni hati, hiyo nayo ni hati. Mtu aliyojileta kusababisha anguko langu, anayesababisha nipite kwenye bonde la uvuli wa mauti, anayesababisha akili yangu isifikirie sawa sawa, anayesababisha nikajikubali, moyo wangu ukakubali kwamba mimi ning'ang'ane ili nipate ile kazi, ning'ang'ane ili nifanikiwe kibiashara, ning'ang'ane ili nifanikiwe huduma. Tunaipiga leo hii kwa nguvu ya ufufuo. Yesu alifufuka ili awe kama inclined plane. Yesu alifufuka ili awe kama inclined plane. Chochote ambacho tulifaa kung'ang'ana, yeye alikifia. Kwa hiyo hakuna kung'ang'ana. Katalapa rapa katata, kila huzuni ambayo ilifaa kutupiga, Yesu alifia pale msalabani. Yesu alifia pale msalabani. Hatuna kung'ang'ana. Katu rapa kataya shatakatuya labasakata rabo shokoto labasakata. Kila huzuni ilimwandama yeye, ilimwandama yeye, na akagongelewa misumari pale msalabani ili sisi tusiwe na huzuni, na akasema amani yangu inapita lugha zote. Tunaipokea amani ya Kristo kwa nguvu ya ufufuo wake. Tunaipokea amani ya Kristo kwa nguvu ya ufufuo wake.
Wake tunaipokea afya tena kwa nguvu ya ufufuo wake. Hatuikubali huzuni kwenye maisha yetu. Kato rakatasha katalabasata rapokotosha talabandarabaya labosokotoya labasakataya shatarapakata rabosokoto yambokosikayaka shatalabakata raposokoto shakata rakata pakati reketete shatatata pakatatata rakatatapo shakatura kataya shalabaya rebesekete shakatote rabasakatata shata rapusu reketea Balanda rabaya sakatoya shatalamanda rabosokoto rebe seketeka shakatapa rabasakata shatukoto rakatata shakatakata rapa shekete repekete rakatapa shekete. Usiku wa leo tunapiga katika jina la Yesu, tunapiga katika jina la Yesu. Kwa maombi tunasimama katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yeyote anatumwa wakati sisi hatujielewi, hata mwenye nguvu akilala hana nguvu tena. Sisi hatulali. Maombi yetu yanafanya tuwe macho, na kwa sababu hiyo kila huzuni iligongelewa pale msumareni. Hey, omba sana mtumishi wa Bwana, twende mbele za Bwana, mwambie Bwana akuondolee kila huzuni kwa nguvu ya ufufuo, akuondolee kila huzuni. Katora kataya shakata pakato rapakata sheketetete raketeta shakatapa. If you can speak in new tongues, do so, do so, do so, do so. Katora palakatoya shatalamanda rabosokotoya shakatapa rebeketete reketekete shandokolabayakata rabosokotoya lakataya rikasho sabradia lekoramande zabradia lakashakata bakatoya labasakata robosokotoshanda ripakatoya. Kila mlango uliofungika, kila mlango uliofungika kwa sababu ya huzuni tulio nayo, mlango unafunguka. Sema mlango unafunguka, tupige pakatura kataya, mlango unafunguka katoya shakata wa kazi unafunguka. Pengine ni huzuni, ulifunga mlango wa kibiashara, ukafunga mlango wa kazi, kwa sababu siku ya leo tumejua, ufahamu umetuambia ya kwamba Yesu alifufuka, na kwa sababu hiyo huzuni ilimwandama, huzuni ilimwandama. Sisi hatufai kuwa na huzuni, tukiwa na huzuni tunaangamia. Sisi hatufai kuwa na huzuni, alitufia pale msalabani na akafia kila gonjwa, kila huzuni, kila teso. Reketepa shakataya balato rebe seketetapaya labayandarabakata shakata labayakato repeseketa katura payakata shakatalaba. Yeye tunamwamini, tunamwamini yeye ni Mungu wa kweli, tunamwamini yeye ni Mungu wa kweli, yeye ni Mungu asiyeshindwa, yeye asiyeshindwa, yeye asiyeshindwa. Tumemletea hoja zetu. Tunaamini ya kwamba kila huzuni haitatupata sisi katika jina la Yesu. Sema amina. Kila huzuni ambayo inatuandama haitatupata sisi. Kila huzuni ambayo inatuandama haitatupata sisi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Yeye alihuzunika hata kufa. Kumbe huzuni inaleta mauti. Kumbe huzuni inaleta mauti, lakini kwa nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo huzuni haitakupata wewe. Katika biashara, ili biashara ife kwanza, inakupa huzuni. Huzuni inakusababishia ukubali. Ukikubali mauti unakuingia. Kwa sababu hiyo hatutakubali. Yesu alitufia pale msalabani, hatutakubali katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Katika jina la Yesu Kristo, biashara zetu hazitakufa, miili yetu haitakufa, ndoa zetu hazitakufa, akili zetu hazitakufa, kila tulichonacho hakitakufa katika jina la Yesu. Maneno yetu hayatakuwa mauti, majina yetu hayatakuwa na mauti. Ni ndio baraka yangu kwako kama mtumishi wa Bwana, being the pastor of the day. Oh, katika jina la Yesu Kristo, being the priest of the day. Hii ndio baraka yangu kwako. Hii ndio baraka Roho Mtakatifu anaachilia kwako, ya kwamba wewe kila ufanyacho hakitakufa. Mikono yako haitakuwa mikono ya mauti. Chochote utakachogusa it's amen. Chochote utakachogusa kinakuwa hai. Chochote utakachogusa kinakuwa hai. Ni biashara inakuwa hai, ni kuku anakuwa hai, ni ndoa anakuwa hai, ni roho yako inakuwa hai. Haitakubali mtu yoyote ambaye analeta mauti. Akili yako inakuwa hai, kila unachofanya inakuwa hai, kila akiba yako inakuwa hai katika jina la Yesu. Maneno hayo yanakuwa hai, maneno yako yanakuwa hai. Ukiyasema popote Jina lako linakuwa hai, likitajwa popote linakubalika katika jina la Yesu Kristo. Yoyote atumwaye, yoyote atumwaye kwa sababu ya anguko lako, yoyote atumwaye kwa sababu ya anguko la biashara yako, yoyote atumwaye kwa sababu ya anguko la ndoa yako, yoyote atumwaye kwa sababu ya anguko la watoto wako, hata kama ni ndugu yako, hata kama ni mama yako, hata kama ni watu wa kwenu, lakini wanatumwa ili wakusababishie tu uanguke. Hawatakupata wewe, hawatakupata wewe. Kila wakikujia wanakukosa, kila wakikujia wanakukosa, hata wakikupata maneno yanawapotea katika jina la Yesu Kristo. Hutapata watu, hutapata wateja watakao kukopa mpaka biashara ife. Hutapata watu watakaosababisha ufunge duka lako. Hutapata competition ambayo itasababisha ukose faida. Katika jina la Yesu. Yoyote ambaye ana compete kwa nguvu za giza anakufa yeye, biashara yake inaangamia katika jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na huzuni katika jina la Yesu Kristo. Bwana, neno la Bwana linasema ya kwamba ametufanyia moyo mpya, ametoa moyo wa jiwe na ameweka moyo wa nyama. Kwa sababu hiyo hakutakuwa na huzuni, hakutakuwa na huzuni iliyokithiri. Bwana anatupa moyo wa amani katika jina la Yesu Kristo. Sema amina. Ya tunamshukuru Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya huyo ufunuo. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Sema asante Yesu. Oh, sema asante Yesu kwa jinsi ulivyotuhudumia usiku wa leo. Haleluya. Kwa jinsi ulivyotuhudumia usiku wa leo. Haleluya. Sema kwa jinsi ulivyotuhudumia na ukatufundisha ya kwamba tusiwe na huzuni. Roho zetu zisikubali hata tukiona vitu haviwi, sisi tusikubali. Haleluya. Tusikubali ya kwamba vitu viko hivyo vilivyo. Amen. Tusikubali ya kwamba vitu viko hivyo tulivyo, bali tukaseme kinyume. Imani inatusaidia kushindana. Haleluya. Imani inatusaidia kushindana. Haleluya. Neno la Bwana katika Zaburi ya 100 mstari wa 4 na mstari wa 5 anasema, ingieni malangoni kwake kwa kushukuru, nywani na nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, mlihimidini jina lake, kwa kuwa Bwana ndiye mwema, Bwana rehema zake ni za milele na uaminifu wake vizazi na vizazi. Katika jina la Yesu Kristo tunamshukuru Mungu, tumshukuru Mungu, tumshukuru Mungu. Haleluya. Tunakushukuru e Bwana kwa sababu umwema, umetufundisha e Mungu, Mungu wa rehema na upendo. Tunashuka mbele zako tukiwa na moyo wa shukrani. Jinsi ulivyotufunza e Bwana tunakushukuru. Sema tunakushukuru, tunakushukuru kwa jinsi ulivyotufunza. Tunakushukuru kwa sababu ya unatupa kazi ambayo haitasababisha huzuni. Sema tunakushukuru kwa sababu unatupa marafiki ambao hawatatupa huzuni. Tunakushukuru kwa sababu unaweka vitu vipya ndani yetu ambavyo havitasababisha huzuni katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Tumpe sifa Yesu, maana hakika yeye anaweza. Sasa leo tumejua ni nini cha kwanza ambacho kinaleta mauti, roho yako kukubali kushindwa. Haleluya. Na tunashindaje roho ya kukubali kushindwa? Tunaishinda kwa imani. Sasa kesho tunaangalia tena ni nini kinacholeta mauti. Sababu ya pili, kitu cha pili chenye kitakuwa kinaleta mauti. Tutaanzia hapo siku ya kesho. Haleluya. Na tutaangalia maneno. Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa sababu hiyo leo tumekuwa tena hapa na tumeona Roho wa Bwana akituhudumia, tumeona Roho wa Bwana akijifunua, tumeona Roho wa Bwana akijifunua tena kwetu, na tunamshukuru kwa sababu yeye ni mwema, yeye ni mwaminifu, hakuna aliye kama Yesu. Haleluya. Na kuna ile nyimbo inasema hakuna kama Jehova, hakuna kama Jehova, hakuna, twende kulia, twende kushoto, hakuna kama Jehova. Yani hakuna kama yeye. Alitufia pale msalabani, na kwa sababu yake tumepokea amani, kwa sababu yake tunapokea furaha mpya, kwa sababu yake tunapokea kila neno jema katika maisha yetu. Haleluya. Mungu akubariki sana na kukulinda. Mungu akufanikishe, Mungu akuinue, Mungu akulinde. Usiku wa leo Bwana akakuhifadhi, Bwana akakuzingira na kuta zake za shaba, Bwana akakuzingira na kuta zake za moto. Macho ya mabaya yasikukute, yasikute biashara yako, yasikute roho yako, yasikute nafsi yako, yasikute watoto wako, yasikute kila chema unachokifanya katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Yasikute chochote unachokifanya katika jina la Yesu. Shamba lako likawe salama, watoto wako wakawe wazima. Mungu mwenye nguvu kama nguvu za nyati akatokee na nguvu zake katika maisha yako. Bwana Mungu akulinde usiku wa leo hata tutakapokutana tena kesho for part 3, na tukianza tena ni nini sababu nyingine ambayo huwa inaleta roho ya mauti. Haleluya. Tunaijua nguvu, tunajua nguvu ya ufufuo, lakini ili tuwe na ufufuo lazima kuwe kuna nguvu, kuna roho ya mauti, ama lazima kuwe kuna mauti. Tumejua leo ya kwamba Bwana, tumejua leo ya kwamba mauti huja baada ya roho zetu kukubali kushindwa. Haleluya. Lakini tena kesho tutaangalia sababu nyingine ambayo inaleta mauti. After it, then I know we will go one by one again, now seeing what the power of resurrection can do again. Tunajua the power of resurrection inaweza futa hati zote za mabaya, inaweza tufutia mabaya. Haleluya. Imetupa funguo ya kufungua kila mlango. Haleluya. Then we'll go about others. Tutaangalia zingine, nguvu ya ufufuo. Haleluya, haleluya. Na Bwana atazidi kutubariki. Bwana Mungu akuinue sana, Bwana Mungu akufanikishe sana kwa tendo hili jema ulilolifanya la kulisikiza neno la Mungu siku ya leo. Bwana akakujazi katika jina la Yesu Kristo. Don't forget to share the preaching with the other people, guys. Don't forget to like, don't forget to subscribe, don't forget to comment there, and the Lord will bless you abundantly. Hallelujah. And the Lord will bless you abundantly. Our YouTube channel is at Franco Rimba. Yeah, ziko hapo zote, tuko hapo zote, Franco Rimba. Share with others. Make sure so many people do subscribe, like and share. Mungu akubariki na kulinda siku ya leo. Amen.
Nitasimama tena, jue kwa maombi yako nitabarikiwa.